فرش التراب يضمني وهو غطائي، حول الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa atba'ihi as-salikina ila nahjihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuanza na maneno ya mshair kusema kwamba tazawwad lilladhi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibad. Kutokamana na shairi kama hii na wasia kama huwa mwenye kusema tujiandae na tufanye amali kwa kile ambacho hatuna budi nacho, kwa sababu mauti ndiyo miqatul ibad. Kutokamana na shairi kama hii tukachukua maneno ya shairi mawili ya mwisho miqatul ibad, ndio tukaipa unwani ya jalsa zetu kama hizi, kukumbushana mawili matatu kutokamana na miqatul ibad ambayo ni mauti. Katika jalsa yetu hii ya leo tutakuwa tuko katika kitanda cha mauti. Mwanadamu anapokuwa katika kitanda cha mauti hupitia kitu gani yeye kama yeye ambaye yuwaelekea mbele za haki? Kitu cha kwanza ambacho akipitia mwanadamu kama huyu ni sakarat, machungu mazito na misukosuko yanayopatikaniwa katika yule mtu ambaye yuwaenda mbele za haki, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia mauti baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wajaat sakratul maut bilhaq, yakaja shadaidi makali na machungu ya mauti kwa wale ambao waliokuwa wakipinga awamiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyozungumzwa katika aya zilizotangulia. Lakini mahali shahidi ni kwamba mauti yakija yaja na sakarat, mauti yakija yaja na shadaidi, machungu na makali. Na Aisha akimzungumzia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama namna alivyokuwa katika firashi ya mauti yake, kwamba alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Inna lilmauti sakarat. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiyatamka maneno kama haya. Kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiyatamka maneno kama haya, kutolea ushuhuda kwamba mauti yana sakarati, yana shadaidi, yana machungu na ni makali. Je, ushawahi kujiuliza ndugu yangu Muislamu, wewe kama mu'min, wewe kama Muislamu, sakarat ya mauti kama haya yatakufikia ukiwa uko katika hali gani? Sakarat ya mauti kama haya yatakufikia ikiwa wamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uso gani? Katika watu ambao waliorahisishiwa mauti ni Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Alipoulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Khalili, kaifa wajadta almaut, ewe kipenzi, ewe rafiki yangu, namna gani uliyapata mauti? Alijibu Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, kasafudin muhma ju'ila fi sufin ratbin, ni kama safud ama sufud, chuma kile kinachochomewa nacho nyama, kinachoingiziwa nyama ndani yake kikawekwa katika jiko ama katika chombo ambacho kitachomewa, iwe kimetiwa moto kisha kikawekwa katika sufi ambayo iko majimaji, hali itakavyopitikiwa. Hii hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Sayyidina Ibrahim, ama inna kad hawwanna alayka ya Ibrahim, ama sisi tumekurahisishia mauti ewe Ibrahim. Ile hali inayopitikiwa vile sufi inavyofanya inapopitikiwa na chuma kama hiki cha moto. Fikiria hali kama ile uipitie wewe mwanadamu, na ndiyo hali nyepesi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka nayo Sayyidina Ibrahim. Hali kama hii ndiyo hali nyepesi. Fikiria, je, ikiwa hali kama hii ni nyepesi, nzito itakuwa namna gani? Sayyidina Musa alipoulizwa kuhusu namna alivyopata mauti na sakarati ya mauti, asema nilikuwa ni kama kisigi asfur, ameweka katika makla, frying pan, ile chuma cha kuchomea kitu kama ni mkate ama kama ni kuchomea mayai. Kuruka hawezi kuruka, akaepukana na zile dharubu anazozipitia na kufa hafi, akastarehe ama akapumzika na ile dharubu anayoipita. Amempigia mfano kindege kama hiki ambacho kiko katika makla, katika frying pan, amewekwa kuruka hawezi kuruka, akaepukana na zile dharubu na kufa hafi kwa haraka, akapumzika na zile dharubu. Tasawwar ndugu yangu Muislamu, hali anayeipitia kindege kama hiki ndiyo matatizo ama ndiyo shadaidi zinazopatikaniwa katika mauti. Ikiwa jambo kama hili limewapata manabii, limewapata mursalin, limewapata auliya wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wachaji Mungu, vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kitu gani cha kushughulisha ukasahau onyo kama hili? Kitu gani kikakuweka ukaweza kusahau sakarat kama hizi, yale yanayopitikiwa kwa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utajiuliza ndugu yangu Muislamu, je, kwa nini manabii wapitie matatizo kama haya? Kwa nini manabii wapitie ahwali kama hizi ikiwa wao ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Ni mitume ya Mwenyezi Mungu, ni watu walioteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kwa nini wapitie sakaratul maut? Kwa nini wapitie makali na shadaidi za mauti? Maulama wamegawanya katika faida nyingi, lakini tuangalie faida mbili zinazopatikaniwa katika machungu wanayoyapata manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajue faida moja, ni viumbe wajue kwamba mauti yana sakarati, yana machungu, yana dhiki na yana shadaidi na makali. Ukimhudhuria mtu ambaye yuelekea mbele za haki, uweza ukamuona amekaa ametulia kabisa, utajiuliza mauti makali, yana matatizo, yana misukosuko, kisha mbona haionekaniwi ile alam, machungu ya mauti hayaonekaniwi kwa njia ya ishara kwa mauti, kwa mfu kama huyu ama kwa mayit kama huyu. Ndiyo manabii kama hawa ambao wameteuliwa na Mwenyezi Mungu wakizungumzia ahwali wanazozipitia, Muislamu kama mimi na wewe tutaweza kujua kwamba kweli kama hawa manabii waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamepitia mauti, wamepitia machungu ya mauti, basi mimi na wewe pia machungu ya mauti tutayapitia. Tujue kwamba manabii kama tulivyotangulia katika darasa za nyuma kuzungumza kwamba manabii ndiyo watu ambao wana misukosuko sana kuliko viumbe vingine vyote. Kwa hiyo sakaratul maut, kuwapitia manabii ama kuingia katika viwiliwili vya manabii ni kitu ambacho ishara kwetu sisi kwamba kila mmoja wetu atapitia sakaratul maut. Al-Imam Al-Ghazali akizungumza katika Kashfu Ulumi al-Akhirah kwamba mauti sakarat yana tofauti, yatafautiana katika ihsasati zake, kwamba kumethubutu mawadhi tatu katika kitabu chake kikizungumziwa ihsasati kama hizi na daraja kama hizi za mauti. Kuna al-alamu dunyawi. Al-alamu dunyawi kama hii itapitia mauti na sakaratul mauti kwa ahwali zake. Al-alamu al-malakuti, alam kama hii ya al-malakuti pia itapitia mauti na itapitia sakarati zake. Na al-alamu al-jabaruti pia itapitia mauti na itapitia sakarati zake. Al-alamu dunyawi kama kina Sayyidina Adam na dhuria yake, sisi wanadamu na mahayawani wote watapitia mauti na watapitia sakaratul mauti. Al-alamu malakuti, kina malaika na majini pia watapitia mauti, watapitia sakaratul mauti. Na al-alamu aljabaruti wakiwemo almustafuna min almalaika, wale ambao wamechaguliwa, wameteuliwa na Mwenyezi Mungu kutokamana na malaika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia mengi kuhusiana na malaika kama hao. Katika Suratul Hajj Mwenyezi Mungu asema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu yastafi minal malaika rusulan wa minan nas, kwamba Mwenyezi Mungu ameteua katika malaika na mitume na miongoni mwa watu. Hii ni kuonyesha kwamba Kunao malaika walioteuliwa ambao wako katika al-alamul jabaruti. Wote hawa watapitia ahwali za mauti, watahudhuria mauti. Na mitume namna walivyo wametofautiana katika daraja yao, lakini pia watapitia ahwali za mauti. Kila mmoja ametofautiana katika utofauti kama huu, na kila katika tofauti hizi zina daraja zake, zina tabakati zake za ihsasati. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza katika kuizungumza neema na mazuri na zipoa zinazopatikaniwa katika pepo yake yeye Mwenyezi Mungu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Neema zinazopatikaniwa katika janna na ufalme unaopatikaniwa katika janna umesifiwa na ukubwa. Hakuna neema, hakuna ukubwa unaopatikaniwa zaidi ya ukubwa wa pepo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu neema zinazopatikaniwa katika pepo, ukubwa unaopatikaniwa katika pepo. Na hakuna kiumbe ambacho kimerahisishiwa mauti kama Sayyidina Ibrahim, kwa sababu Bwana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Sayyidina Ibrahim na akamzungumzia Sayyidina Ibrahim kwamba amemrahisishia mauti na sakaratul maut. Tutoke katika jalsa yetu kama hii ya leo kwamba Muislamu ama mwanadamu katika kitanda cha mauti ni lazima apitie sakarat, ni lazima apitie shadaidi, makali na machungu ya mauti. Tutoke kujua kwamba mauti ni makali kama yalikuwa makali kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani wewe usipatikaniwe na makali ya mauti? Inshallah mpaka hapa tutakoma, ikiwa tumepata ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na juhudi za walimu zetu, na ikiwa tumekosea ni tafsiri ya elimu zetu na amali kutoka kwa sheitani. Wa ila huna nantahi wa naqulu lakum assalamu alaykum wal afwa minkum.